Unapoweka pesa benki, wewe umeikopesha benki pesa zako, na ndio maana ukizitaka taimu yote unaenda kuzichukua, na zikipotea benki watalipa. Sawa? Muamala wa namna hii ni mkopo, sio amana. Tumeelewana jamani? Sasa ndio maana benki wanaruhusiwa kuzitumia hela zako kwa sababu ni mkopo umewapa, na wewe huruhusiwi kupata faida kutoka kwa benki kwa sababu umewakopesha. Ukipata benki inakuwa ni riba, ukipata faida inakuwa ni riba. Ndio siri iliyopo katika faida za benki kwamba ni riba, kwamba pesa tunazotoa sisi benki ni mikopo, tunaikopesha benki. Unaelewana? Sasa unapokopesha Muislamu huruhusiwi kupata faida ya pesa. Ukitaka kuchukua pesa uchukua pesa zako zile zile. Ukitaka kupata pesa inabidi ni kitu kingine sasa kati yako wewe na benki. Sasa mnaingia kwenye muamala. Ndio maana benki za Kiislamu zinaweka muamala wa murabaha, muamala sio mudharaba. Maana yake hapa sasa wewe hii pesa sio mkopo tena, pesa inakuwa ni amana. Na pesa ikiwa amana, kwa maana kwamba kama itapotea basi mtakula hasara wewe na benki. Sisi tunaelewana? Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu anayewekewa amana, yeye wanasema katika sheria yeye ni muaminiwa. Muaminiwa halipishwi kama kutatokea matatizo, labda matatizo yatokee kwa yeye kusababisha kwa uzembe. Akifanya yeye uzembe, kwa mfano umekwenda kwa mzee, umekwenda kuweka pesa zako, babu umekuja niweke hela zangu bwana, mimi nikikaa nazo nitazila. Hii ni amana. Ikitokea kumeingia waizi nyumbani kwa babu, watu ambao wamekwapua, Mwenyezi Mungu amhifadhi baba wetu asingiliwe na waizi. Wamezikwapua pesa zile, wewe huwezi kumdai kwa mujibu wa sheria, huwezi kumdai. Na hata ukimdai ukienda mahakamani anakushinda, kwa sababu yeye anaitwa ni yadu amana, ni mkono wa uaminifu. Wewe umemwamini, ndio maana ukampelekea pesa zako. Sasa unamdai vipi leo? Sasa ikiwa watu wanaoaminiwa alafu wanadaiwa, nani atakubali kuaminiwa? Hakuna atakayekubali kuwekwa pesa za mtu. Wewe unaniwekea pesa afu kesho zikipotea unakuja kunidai, sitaki pesa zako, nenda kukae nazo. Kwa hiyo sheria inawalinda watu hawa ambao wao kazi yao ni kuhifadhi amana za watu. Sheria inawalinda. Kitakachofanyika ni kuja kuangaliwa tu hizi pesa bwana alizihifadhi vipi, kuna uzembe wowote ambao ulitokea katika kuhifadhi hizi pesa. Ikitokea wataalamu wakagundua kwamba kuna uzembe ulifanyika, basi huyu bwana atalipishwa kwa sababu ya uzembe na sio kwa sababu ya amana imepotea. Sasa wewe unapopeleka pesa benki, wewe umewakopesha tayari, wewe unadaiwa na huku unadai. Si tunaelewana? Wewe benki unaidai sababu umewapa pesa zako, si ndio? Na pesa ni mkopo, na wewe unadaiwa na huyo ambaye unataka pesa zako ziende. Kwa hiyo unamwambia yule bwana, wewe utachukua pesa zako kwa benki hiyo. Hiyo ni hawala. Sasa kuna kuja vikorokoro, kuna maneno, kuna saftaja, kuna nini. Hayo inshallah tutakuja kueleza katika darasa yetu ijayo, kwa sababu yanahitaji kidogo kuhudhurisha vizuri, kwa sababu ni mambo magumu, lazima tuyaweke sawa sawa kabla tujayaelezea. Tupate adhana, alafu baada ya adhana tutapata maswali, alafu inshallah tutafunga darasa yetu inshallah.
Akahitaji fundi ule mkataba tayari pesa imeshaanza kutengenezwa, zile gharama za matengenezo atalazimika azitoe au
Naam, na ndio maana kuna mkataba. Mkataba ni masharti ambayo mnakubaliana kuyatekeleza katika muamala wenu. Na katika darasa zetu huko nyuma tulizungumza kwamba biashara zote katika Uislamu zina masharti yake yaliyowekwa na sheria. Halafu kuna masharti ya ziada ambayo wanaoingia kwenye ule muamala wanaruhusiwa kuwekeana masharti. Sasa moja ya masharti ambayo watu wanaweza kuwekeana Ni katika muamala huu wa kuvunja mkataba. Mnaweza mkakubaliana kama ikitokea mmoja wetu anataka kuvunja mkataba, basi afanye 1 2 3. Hivi vitu vinaweza vikafanyika na sheria haina shida, isipokuwa hayo ambayo mtakuwa mmeambiana yawe hayapingani na misingi ya kisheria. Nafikiri umesikia hivi karibuni kuna watu walikuwa wanazungumzia mikataba kwamba kuna mkataba ukitaka kuvunjwa, kama unataka kuvunja mkataba uweka milioni 300. Umesikia hiyo? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo kulipa huyu bana anaweza akalipa kama makubaliano, lakini pia muamala wa kuvunja mkataba ambao tulisoma juzi, ambao inaitwa al-iqala katika lugha yetu ya kisheria. Huu ni muamala wa hiari kati ya yule muuzaji na mnunuaji. Na ndio maana Mtume akahimiza kama kuwabembeleza Waislamu kwamba wakubaliane, ndugu yako akikuomba tuvunje mkataba mkubalie. Hii sio lazima, wewe utaangalia maslahi yaliyopo katika kuvunja na hasara utakayoipata. Sasa hapa unaweza ukaingia, kwa sababu mali kama tunavyosema, mali zikiwa mikononi kwa watu haziruhusiwi kutoka mikononi kwa watu ila kwa ridhaa zao. Mtu tayari ashapata hasara, ashaanza kwenda kununua mambao, ashaanza kukatakata, afu unakuja kumuomba bwana tuvunje mkataba. Lazima naye ataangalia upande wake wa maslahi. Sasa mimi hizi mbao nazifanyaje? Kwa hiyo mnaruhusiwa kisheria kukubaliana masharti ya ziada katika ule muamala kwamba ikitokea unataka kuvunja mkataba basi tunafanyaje, au kipindi kile mnataka kuvunja mkataba kwamba bwana mimi siwezi kuvunja mkataba kwa sababu mimi tayari nishapata hasara. Kama unataka kuvunja mkataba basi tukubaliane unafanya 1 2 3. Hiyo mnaruhusiwa, hiyo haina shida. Fikiri mmejibu, sio? Naam. La nyongeza. Ndio.
Katika darasa zilizopita ulisema hakuna biashara ya deni kwa deni.
Naam.
Kuna biashara inafanyika mara nyingi huku mjini, unakuta unaweza kuweka oda mgahawani, labda sahani 10 labda za wali, hautoi fedha, lakini atakuletea zile sahani, akishakuletea then utampatia fedha. Hilo vipi?
Allahu Akbar. Wewe umetoa oda. Oda hii ina maana gani? Umeshanunua?
Yaani hujatoa fedha yani.
Sawa, ameshakuelewa, hujatoa pesa. Lakini je, inahesabika kwamba wewe tayari ushanunua? Hapana. Kwa maana anaweza akaleta zile sahani ukamwambia nimeghairi. Inawezekana. Okay, hiyo bado haiwezi kuingia deni kwa deni. Kwa sababu gani? Unajua biashara, tatizo tuna zile ada na desturi zetu ambazo sisi tumezoea. Kuna vitu tunavipa majina ambavyo sio majina halisi. Mnapokubaliana kuuziana kwamba bana, mimi nataka sahani 10 za wali, sahani za 10 za wali ni shilingi 50,000 kwa mfano. Sawa, tumekubaliana. Hii kisheria inaitwa biashara. Sawa eh? Sasa biashara hii sahani 10 za wali zipo? Hazipo, utaletewa mchana, kwa sababu sasa hivi ndio mchele unatengenezwa. Hii ni bai'u salam. Sawa eh? Kama ni bai'u salam, lazima hizo sahani ziwe na sifa maalum. Bana, hizo sahani 10 zinatakiwa ziwe na nyama labda vipande vitatu kila sahani, kuwe na ndizi, kuwe na kachumbari, kuwe na nini na vitu kama hivyo. Mkikubaliana hivyo, wewe lazima utoe hela. Usipotoa hela, hapo itakuwa sandeni kwa deni. Lakini umwambia basi mama leo kama kawaida eh? Sawa, kwamba atakuletea, anaweza akaja akakukosa, na wala hawezi kuja kukudai kwamba jana nilikuuzia wali wangu huku alafu hukuwepo, hukunipa hela. Mimi sijanunua, mimi sikuwepo, nilitoka ofisini. Yani kuna miamala ambayo kwa kawaida tumeizoea, yani haijulikani hasa inaingia wapi, lakini ukiangalia tunairudisha kwenye asili tu kwamba pale anapoleta zile sahani ndio biashara inakuja kufanyika.
Lakini kama umefanya kama hivi nilivyotoa mfano wa kwanza, maana yake wewe unamaliza biashara. Kwa bwana mimi nataka sahani 10, sahani 10 zenye 1 2 3, mkakubaliana kila sahani moja bwana shilingi 2000, mkakubaliana, hii itakuwa ni biashara imekamilika, hata kama sahani hujazipokea. Sasa hapa sasa ndio unaangalia hii inaingia kwenye nini? Inaingia kwenye bayu salam, inaingia kwenye bayu istisna. Na hapa napo pana utata kidogo, lazima tupaangalie. Hii inaingia wapi? Inaingia kwenye bayu istisna wala inaingia kwenye bayu salam? Sio istisna. Istisna, huyu si anapika, huyu atakupikia. Ikiingia, tukikubaliana kwamba inaingia kwenye istisna, hapa hakuna tatizo hata wewe usipotoa hela. Lakini tukisema hii ni bai'u salam, hii itakuwa ni tatizo, lazima utoe hela. Kwa mfano, mtu anakuja anakwambia mama ntilio, mtaji wake umekatika. Anakwambia baba, wewe si anakujua pengine una wafanyakazi 50 kwenye nini, kwenye kiwanda chako. Anakwambia bwana, mimi mtaji wangu umekatika, naomba unipe shilingi 50,000 au laki, mimi nitakuletea chakula kwa wafanyakazi wako kila siku kwa muda wa wiki nzima, kila siku sahani 20 kwa mfano. Hii inakuwa nini? Hii bayu salam. Hii lazima pesa itoke. Sawa? Lakini mama yeye anapika. Hii ni jitihadi yangu. Mama yeye anapika kawaida, anapika chakula chake, mtaji wake anao. Wewe unaenda kutaka sahani 10 za wali. Hii bayu salam au ni istisna? Hii ni istisna. Sijui tunakubaliana? Kwa hiyo ikiwa bai'u salam lazima pesa itangulie. Hakuna habari ulete alafu ndio nitakupa hela. Pesa itangulie. Kama ni istisna haina shida. Unaweza ukatoa arbun, ukatoa shilingi 20,000, mwambie basi hizo nyingine ukileta nitakukamilishia. Naam. Naam Sheikh.
Masala yangu ni masala ya miamala, lakini inawezekana pengine ni nje kidogo na hii darsa.
Ndio.
Pengine wafanyabiashara ambao pengine anakwenda nje, anakwenda kiwandani kuweka oda.
Ndio. Ndio.
Feni iko Dar es Salaam inauzwa labda pengine 200,000.
Ndio.
Akifika kule China ataambiwa bana, feni hapa unayoitaka hii hapa labda pengine inauzwa 150,000. Yeye anakuja kuuza 200,000.
Ndio. Ndio.
Sisi hapa tutakutolea sisi 100,000. Sasa hivi tutakutolea 75.
Ndio. Mhm.
Kwa quality wa kuiangalia picha feni ni ile ile, jina lile lile, lakini imepunguzwa material.
Mhm. Mhm.
Ni mpaka mtaalamu kidogo ndio anafahamu.
Mhm.
Yeye akachukua ile ya 100,000 akaja akauza 200,000 huku.
Mhm.
Unajua yakini kwamba hii quality imepunguzwa.
Sawa. Mhm.
Hii hali inakuwaje? Hilo swali la kwanza.
Mhm.
Swali la pili, hizi hali ambazo leo zimeingia katika jamii.
Mhm.
Anakujia mtu akamwambia bana fundi, hii engine unauza bei gani? Nauza 500,000. Sasa sikiliza bana, nakuja na tajiri 550,000. Sawa? Unanielewa eh? Hamna shida. Jamaa anakuja bana, engine bei gani? 550,000. Anachukua 550,000, jamaa muda mfupi anakuja kuleta, anachukua 50 yake pale.
Mhm.
Swali la pili, hili jambo limekaaje? Jambo la tatu,
Sija nikasahau.
mtu unamdai lakini halipi, tunakwenda naye muda mrefu, first kafa.
Mhm.
Tuna tabia ya kutangaza madeni. Jamani, huyu mtu kafa, alikuwa anamdai haya madeni, sasa hivi anahamishiwa kwa ndugu yake, huyu hapa anasimamisha mkono, jamani ndio mie. Hii hali iko namna gani?
Swali la kwanza, kuna sura mbili. Sura ya kwanza ni ile hadithi ya Mtume, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, watakaposema kweli wakabainisha watabarikiwa katika biashara yao. Mfanyabiashara huyo atakapowabainishia watu kwamba hiki kitu hiki ni tofauti na kile, Kwa maana ya hayo material yake na nini, ubora ni tofauti na kile. Akabainisha mtu akajua kabisa kwamba ananunua kitu ambacho sio kama kile. Hii itakuwa ni biashara halali, haina shida, hata kama atauza kwa bei ile ile, kwa sababu kwenye kuuza hapa ni kwenye makubaliano, hakuna lazima kwamba uuze bei maalum. Lakini kama utawauzia watu kwamba unawauzia kitu kama kile, yani hii ndio ile, hapo kunakuwa na ghish. Wa man ghashana falaisa minna, maneno yako wazi, anayetuadaa hayumo katika sisi. Kwa hiyo na hili jambo linafanyika sana sasa hivi na wafanyabiashara. Wakati mwingine mtu anakwenda kununua bidhaa ambayo pengine inafanana na bidhaa fulani ambayo iko sokoni ya kampuni nyingine, sio kwamba kaenda kutengenezewa leo imepunguzwa material, yeye kanunua ishatengenezwa na inajulikana kwamba hii bidhaa hii sio ile, sio ya kiwanda kile, ni bidhaa zinafanana kama hiyo, ni mafeni yote, lakini feni hili ni la kiwanda fulani au la nchi fulani, feni hili la nchi fulani. Akija hapa mtu anatengeneza lebo, anabandua zile, anaweka lebo ya kampuni ile au ya nchi ile au ya nini, afa anawauzia watu kwamba hii inatoka kule. Hii pia ni gheshi, watu wanakula haramu. Lakini kama utaweka kitu kwa sababu bana, kule Saudia ukiingia dukani kuna wale jamaa wale wanauza, anakuambia, unaweza kukuta kama ni simu ni ile ile, lakini anakuambia hadha asli hadha tijari yani hii ni original, hii ni ya kibiashara, wenyewe wanaita kibiashara tijari, kwa maana hii sio asli. Zinafanana, lakini hii ndiyo asli, hii ndio yenyewe inakotoka huko, lakini hii hapana. Sasa ukibainisha hivi, mtu mwenyewe akaamua kuchagua hii kutokana labda na mfuko wake na nini, hiyo haina shida, sababu ni biashara hiyo imekuwa wazi, umekuwa wazi, umekuwa mkweli, na Mtume swalla salam anasema tuwe wa kweli. Swali la pili kuongeza cha juu, dalali yani. Kuna miamala imekatazwa. Moja katika miamala najaribu kuifananisha na huo. Mtume swalla salam alikataza watu wa mjini wasiwapokee wakulima, yani wasiwapokee wakulima kwa maana ya kuwafanyia hadaa, ya kuwatapeli. Kama utawapokea katika mazingira ya kawaida haina shida. Kwa mfano hapa mjini Dar es Salaam kuna wakulima au wafanyabiashara kutoka mikoani wanaleta mazao, wewe unaenda kuwapokelea Mbezi kule au Kibaha. Wale mabwana hawajui bei ya soko huku Kariakoo kukoje. Sasa wewe unawapiga kule za macho unachukua bidhaa zao alafu unazileta mjini, unakuja kuziuza kwa bei iliyopo mjini. Kwa maana kule unawaambia bana, huko bana sasa hivi bei sio nzuri, sisi tunanunua kwa bei hii. Unanunua, unakuja kuuza bei ya juu. Wale wakija mjini wanakuja kukuta kumbe bei iko juu. Huu muamala ni wa haramu, hautakiwi kwa wewe uliofanya, na wao wanapewa ruhusa na sheria kuvunja ile biashara na kurudisha hela zako na kuchukua bidhaa zao na kuziuza, kama hizo mahakama za namna hiyo zipo. Sasa nataka kufananisha huu muamala na muamala huu, kwa maana huyu anayetaka kununua hii mashine ye hajui bei ya soko ikoje. Sasa wewe unamchukua kwa njia ya hadaa, kwa ujanja wako, kwa uwenyeji wako, unakwenda kwa mfanyabiashara, unapandisha kitu bei, halafu unamleta yule bwana, anakuja anapandishiwa bei, halafu wewe kile ile ziada unakuja kuchukua wewe. Kusema kweli, huu ni muamala ambao ni wa haramu. Lakini kama ni dalali ambaye pengine ni wakala wa mfanyabiashara, kamruhusu bana, mashine zangu hizi au bidhaa zangu hizi wewe zitangaze huko, yeye akatangaza kwa bei ambayo anaiona yeye yule wakala, akaja akamwambia mwenye mali kwamba bana, wewe umesema hii 100,000, lakini mimi nimetangaza kwa 150,000.
Mwenye mali akakubali, haina shida. Lakini kwa maana kwamba pesa zote za mwenye mali, wewe utapewa ile commission yako mliokubaliana. Kama atakuongezea kwa ajili ya hiyo ziada, haya ni makubaliano yenu, hayana shida. Lakini kumchukua mtu ukampandisha bei, naona ni kitu fulani cha ni utapeli fulani ambao kwenye sheria huwezi kukubalika. Na kweli hivi haya mambo ndio yapo. Kuna maduka, kuna vijana wamesimama mle nje nje mle, akikuona tu amekukamata, unataka nini? Unataka nini? Unataka simu? Alafu anakupandishia bei, anaenda kuchukua kitu bwana, anakuja. Kwanza inaingia katika swala la bai'u ma laysa indak, ambayo ni katika biashara za haramu, kuuza kitu usichokuwa nacho, kitu usichokimiliki. Hiyo pia inaingia. Kwa hiyo ni haramu kwa pande nyingi. Kuna utapeli ndani, kuna ghishi ndani yake, lakini pia kuna kuuza kitu ambacho haukimiliki. Lakini ukipewa uwakala na mwenye bidhaa, wewe ni wakili, unaweza ukaiuza kwa bei yoyote, hata zaidi ya bei aliyotaka yule mwenye bidhaa, lakini pesa yote inakwenda kwa mwenye bidhaa. Naam.
Pamoja mwisho nikuuliza ya
Naam.
Swali la mwisho.
kama mtu amekufa alikuwa
Aha. Mtu kafa alafu watu wanakuja kutangaza,
yaani kama anasema kwamba huyu kafa, ndugu yake ndo atakaye anaye.
kawaida yake ilikuwa halipi madeni. Sasa tatizo liko wapi?
Watoto bwana hawa ndio watakaobeba ili.
Wao warithi wake wache wabebe. Swala la kuto kulipa yule bwana ilikuwa hiyo ni dhima yake kweli. Amekufa, lile deni linahama kwa warithi wake, kwa sababu kwanza, moja katika haki zinazofungamana na mali ya marehemu ni madeni aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kabla mali haijarithiwa, hii habari ya kutangaza madeni ni ile kujulikana watu, lakini kwa mujibu wa sheria wanatakiwa watu kulipwa kutokana na mali ya marehemu mwenyewe kabla haijarithiwa. Jamani, kama kuna mtu anemdai marehemu aje, akija mimi nadai milioni 2, nadai sasa pesa zile zinakatwa madeni ya watu mpaka ziishe, yani yaishe madeni. Kama kumebaki kitu ndio zinaangaliwa haki nyingine. Kwa hiyo haina shida. Kama yeye hana pesa, watoto wanayo haki ya kumlipia baba yao.
Nimekubaliana na wewe chochote napata kwako. Wanaita mrabaha.
Tulizungumza murabaha siku moja. Nasema murabaha ni biashara, mimi naita ni biashara ya uaminifu. Kwa nini naita biashara ya uaminifu? Kwa maana kwamba murabaha ni biashara ambayo muuzaji anataja bei ya kitu, ya bei alivyo ya kununulia kile kitu pamoja na faida yake. Sawa? Kwamba wewe jamani, hii simu mimi nimeinunua 100,000, nipe 120,000. Sawa? Hii ni murabaha. Sasa murabaha unaofanyika benki ni kwamba wewe unahitaji kitu, wewe pesa huna, unataka benki wakinunua hicho kitu wakuuzie wewe. Sawa? Kwa hiyo wao wananunua, halafu wanakuambia kitu tumekinunua bei hii na sisi wewe tunakuuzia bei hii, kwa maana kwamba utatuwekea faida hapa kiasi fulani. Lakini sasa ili kuwe na uaminifu, wewe uamini kwamba kweli hii bei ndiyo walionunua benki, wanakuambia nenda kapatane wewe bei. Ukishakubaliana na muuzaji bei, tuletee invoice na akaunti ya huyo muuzaji, alafu sisi tutanunua kutoka kwake kwa hiyo bei uliyokubaliana, alafu sisi tutakuuzia. Hiyo ndio murabaha. Sasa kuna swala hili ya kwamba inawezekana wakati mwingine pengine wewe unatakiwa utoe kiasi na benki watoe kiasi. Hizi ni aina nyingine za murabaha ambazo maelezo yake kwa sasa hivi hayako dhahiri, lakini ni moja katika aina za murabaha. Wana majina yao ambayo wanaita kwamba hata mnunuaji naye yule muuziwaji anaweza akachangia pesa ya kununua kile kitu. Japo kwa hii ni sura mpya, lakini sura ya asili katika Uislamu ni wewe umeenda kununua kitu kwa pesa yako kamili, wewe muuzaji, halafu unamwambia mnunuaji, mimi nimenunua milioni, nipe milioni na 100,000. Sasa usidanganye, lakini Isiwe umenunua 900,000 afu kamwambia nimenunua milioni. Ndio maana ya murabaha. Ikiwa ni biashara ya kawaida unauza tu mwenyewe kawaida, umenunua milioni unauza hata milioni 3, huna sababu ya kumwambia bana, mimi kitu hiki nauza milioni 1 na 500,000. Kwani wewe umenunua jamba? Sio biashara yako. Wewe kama unaweza kununua nunua, kama huwezi basi. Hii inaitwa ni biashara ya kawaida, sio murabaha. Kwa hiyo murabaha ni aina tu ya ule muamala na utaratibu wake. Kwa hiyo murabaha ni moja katika miamala inayofanywa na benki zetu za Kiislamu. Na benki za Kiislamu zinafanya muamala wa aina hii kukimbia riba. Kwa sababu benki wale ni wafanya biashara, wanahitaji kupata faida na wao. Wanapataje faida kwenye biashara za benki? Kwa sababu biashara za benki katika mifumo yetu sisi katika nchi zetu hizi ambazo zinaitwa hazina dini, mifumo ya benki, biashara ya benki ni kukopesha tu. Unakopesha, unalipwa kwa riba. Sasa benki za Kiislamu haziruhusiwi kukopesha pesa kulipwa kwa riba. Sasa wanafanyaje? Sisi tutafanya murabaha. Ndio tukasema kwamba ukiiona sura kama inafanana, kwa sababu wewe leo unaweza ukaenda benki yoyote hapa ya riba ukamwambia bana, mimi nataka mkopo wa nyumba, ima ya kununua ama ya kujenga. Sawa? Unaambiwa nyumba hiyo shilingi ngapi? Tuletee invoice. Vile vile utapeleka invoice, nyumba inauzwa milioni 20. Mbaya sawa, sisi tutakupa milioni 20 ukanunue, lakini sisi utatulipa milioni 23 au 21 au 22. Hawa wamekukopesha pesa, wewe utalipa pesa. Hii ni riba. Sasa benki ya Kiislamu inakimbia hiyo riba. Sasa kukimbia riba mkufanyaje? Wewe si umeshaipata nyumba, umeshajua inauzwa milioni 20. Kwa benki wanakuambia sisi ndio tutainunua ile nyumba kwa yule mwenye nyumba. Halafu wewe utakuja kwetu tutakuuzia ile nyumba. Wao sasa wanafanya biashara na wewe. Hawakukopeshi pesa, wanakuuzia nyumba. Lakini ukiangalia haraka haraka utasema ah, mbona inafanana tu. Ile nyumba milioni 20, ningeenda benki fulani ningepewa milioni 20 nikainunua nitalipa milioni 21. Hawa nao wameinunua wao kwa muuzaji milioni 20, halafu mimi nitalipa milioni 21. Mbona ni ile ile? Hawa umefanya nao biashara, wale kule wamekukopesha. Sawa Sheikh? Hiyo ndio maana ya murabaha. Naam. Naam Sheikh. Wa alaikum salam.
Swali langu kwa haraka haraka, haiko hatutofautiani sana mada hii, ila leo kuna ofisi niliingia, kuna mtu yule mwenyeji wa pale ofisini, kuna pesa niliona imedondoka sehemu. Yule mwenyeji nikamuuliza ile pesa ya nani? Yeye akaenda kuichukua ile pesa. Jibu alonipa akasema mimi mwenyewe sijui. Alikuja nani? Nikamuuliza, sababu ni sehemu ya watu, na mimi haki ya kujua. Akasema hapa niliwaona watu lakini siwajui, walipita hapa na baadaye wakatoka.
Sawa.
Inawezekana wao ndio walodondosha.
Swali sasa linasemaje?
Swali langu linakuja hivi, je, ile pesa, kwa sababu mpaka naondoka pale eneo lile, wale jamaa hawakurudi kuulizia, akabaki nayo yule bwana.
Sawa.
Je, kihalali ile pesa yule bwana anaruhusiwa kuitumia au mimi nilomuonyesha mimi na haki ya kumwambia na mimi nipe?
Hapana, nyote hamruhusiwi. Wewe si ya kwako wala yeye aliokota sio ya kwake. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.